Shit. Hakimu Mahuna alikuwepo mahakamani?
Hapana, sikumuona kabisa.
Na ndio maana niko napiga hata simu yake apokei. Mimi ni mshenzi, subiri. Simu vijana wangu wamefungwa. Hapa lazima damu mwagike hapa. Anataka kucheza na wazambi.
Ndugu hakimu, Wadhambi alikuja hapa nyumbani kwangu na akasema tufanye tufanyavyo ili tuweze kuwatoa magerezani wale vijana wake, vinginevyo atatudhuru.
Sio kwako tu, hata nyumbani kwangu alifika tena akanitishia amani kweli kweli, na akanipa siku kadhaa, akaniambia nishirikiane na wewe tufanye tufanyavyo kwamba vijana wao waweze kutoka gerezani. Sasa vijana tayari tumeshawahukumu na tumewahukumu kwa sababu unafikiri itakuwaje?
Nimechanganyikiwa mheshimiwa, sijui wewe una wazo gani juu ya hilo.
Nimewaza sana kuzungumza na wewe mwanasheria ili tuweke mipango sawa ya kuweza kumwandalia kesi nzito ili akishushwa mahakamani kwangu niweze kumhukumu. Lakini nikafanya uchunguzi chini chini, nikagundua huyu mtu alishakuwa mtu mkubwa sana. Nikimhukumu haraka haraka nitaweza kuikosa kazi yangu, hivyo inabidi tuwe makini katika hili. Hili niachie mimi, taratibu tutajua tutafanyeje.
Yanipasa nivumilie, ndoto yangu niitimize, kila hatua ninayopiga, Mungu wangu nisimamie.
Ahu, ah, ah, ahu. Ahu, ah, ah, ahu, ah. Ahu, ah, ah, ahu. Ahu, ah, ah, ahu. Ahu, ah, ah, ahu, ah. Ahu, ah, ah, ahu. Ahu, ah, ah, ahu, ah. Ahu, ah, ah, ahu. Ahu, ah, ah, ahu. Ahu, ah, ah, ahu, ah. Ahu, ah, ah, ahu. Ahu, ah, ah, ahu, ah. Ahu, ah, ah, ahu.
Sikiza. We. Sikiza.
Mama! Ni nani?
Namfahamu.
Unamfahamu? Haya, niambie ni nani?
Mke wangu.
Yaani mpaka mimi sijui naona mauzauza, hata sielewi. Yaani tunaomba uniambie ni nani?
Mke wangu, tatizo ni nini?
Amedai kwamba kuna mtu ameingia humu ndani kwake.
Amemvamia?
Janeti, naomba uniambie ni nani? Wewe unaniambia unamfahamu?
Ndio dada.
Haya, ni nani?
Bila shaka atakuwa ni mlinzi.
Janeti ameniambia namfahamu. Janeti, naomba uniambie ni nani? Janeti, naomba uniambie ni nani? Janeti, Ni nani?
Abedi. Ni mlinzi dada.
Mlinzi?
Ndio.
Ngoja nifuate mlinzi.
Naomba umlete sasa hivi huyu mlinzi. Mshenzi kabisa. Mlinzi mpumbavu hana akili. Sikiliza nikwambie. Hata siku moja usije ukamwambia ukweli. Yaani ukimwambia ukweli dada yako, nitakufanyia kitu kibaya ambacho hutokaa ukisahau.
Wewe nani Janeti? Unafanya nini? Wewe njoo utaeleza vizuri.
Usalama hautoshi. Mimi mbona kule nimelinda vizuri, hakuna aliyefanikiwa kuingia. Na mimi sijaja. Kwa hiyo wewe mimi nimekuja.
Ndio, ni wewe.
Umeniona nakwambia nimekuja mimi.
Wewe, usitaki kunichanganya.
Yaani kwa maana kwamba unaweza kumtishia na rungu akashindwa kuzungumza ukweli. Kwamba huyu ni mtoto mdogo hawezi akajua kila kitu.
Haya sawa, rungu ngoja niweke chini. Mama, nimekuja, umeniona?
Ndio, ni wewe.
Wewe unataka nini ndani? Eh? Kwa hiyo ulikuwa unataka kumbaka Janeti, si ndio?
Mke wangu, mshenzi sana huyu mlinzi. Na naamini maneno yako yale uliyosema kwamba uliwakuta sebuleni wakiwa wanazungumza, tena akiwa anamtongoza.
Jamani, kwa nini nashindwa kuniamini?
Wewe, naomba unisikilize. Kila binti tunayemleta humu ndani anaondoka. Sasa huyu kabla hajaondoka, naomba kukusanya kila kilicho chako usiku huu huu.
Madam, kwanza fikiria mara mbili mbili. Mimi kule nyumbani, sawa, kule nyumbani sina chochote cha kujivunia. Pindi mnaponifukuza kwenye
Wewe usinipotezee muda. Toka.
Janet, kwa sababu
Naomba kabebe kila kinachokuhusu.
Mke wangu, kachukua mabegi yake yote. Kachukua mabegi yake.
Mungu wangu mwenyewe sasa siliachi hata kama
Nafuata mabegi yake. Shenzi kabisa wewe.
mama,
Naomba uondoke.
nisamehe madamu, kwa nini nakuwa hivyo? Mimi sijafanya chochote jamani.
Naomba uondoke.
Kila kitu kiko tayari. Hebu tuondoke.
Nenda kamfungulie tu geti aondoke.
Shika na huyo shenzi mkubwa.
Janeti, uko salama lakini?
Abena, niko salama.
Eh?
Ndio.
Basi sawa, pumzika.
Sawa.
Nikifikiria bibi alivyoniambia, kajitume mjukuu wangu, mwenyewe hali yetu naijua. Sasa mbona nakata tamaa? Yanipasa nivumilie, ndoto yangu niitimize, kila hatua ninayopiga, Mungu wangu nisimamie, malengo yangu niyafikie. Yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh. Nimekuwa kama mshumaa naangaza gizani, huku nateketea, wengine wanafurahia manyanyaso, sina furaha kule mbele sioni, yamefika shingoni, fukara ni sina thamani.
Janeti. Janeti. Janeti.
Shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Salama.
Janeti mdogo wangu, pole sana kwa kilichotokea usiku, na ndio maana usiku ule ule tukaamua kumfukuza mlinzi.
Abe. Lakini dada, mlinzi hahusiki kwa lolote.
Nasemaje?
Iko wapi thamani yangu, heshima yangu, Na kama